Mungu Baba, sikia kilio cha Watanzania, sikia kilio cha Watanzania Bwana, sikia kilio cha wanawake wanaolia Tanzania. Kweli Mungu unatufunulia hali ya hewa ya taifa sio nzuri, sio nzuri, sio nzuri. Tutapataje kupona sisi? Tutapataje kupona Tanzania hii? Roho Mtakatifu, tutapataje kupona juu ya Tanzania hii Bwana? Tunalinyanyua taifa letu Yesu, tunalinyanyua taifa hili Bwana. Rabasekerebosekarimona likasikaribosikiri rikaserabosi rikariboserikamanalikesiboli. Sikia ewe Tanzania, ulistawi kwa upendo wa Mungu. Kiburi, kiburi, kiburi cha uzima, kiburi cha amani kimekujaza moyo wako. Hautaki tena kutetemeka, hautaki tena kutetemeka, hautaki tena kutetemeka, hautaki tena kutetemeka, hautaki tena kutetemeka. Bwana, naliombea jeshi la Tanzania. Mungu Baba, ulinionyesha jana jinsi malaika alivyotumwa kuondoa uwezo juu ya jeshi letu la Tanzania. Baba Yesu, naliombea hili ni jeshi lako, ni jeshi lako Bwana. Wewe ndio umelipa uwezo, wewe ndio umelipa sifa ya kusifika Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini Mungu tumelitumainia tukakusahau wewe uliye mwamiri jeshi mkuu, uliye Bwana wa majeshi. Tumekusahau Mungu Baba, tumekusahau Yesu, tumekusahau Baba, tumekusahau Baba, tumekusahau Yesu, tumekusahau Bwana Mungu, tumekusahau Baba, tumekusahau wewe. Tanzania imekusahau kwa sababu Mungu hujawahi kujulikana kwa Tanzania katika kizazi hiki. Mungu, ninaomba wewe ushikaye maagano na rehema, shika maagano yako Bwana. Likumbuke agano lako juu ya Tanzania, likumbuke agano lako juu ya Tanzania Bwana. Sisi hatujawahi kula watu, hatujawahi kula nyama za watu Mungu. Baba, hii njaa inayokuja, jinsi ulivyonifunulia, wamama wanakula watoto wao. Baba Yesu, kumbuka nchi yetu, kumbuka taifa hili Bwana. Nikumbuke taifa hili Bwana, nikumbuke taifa hili Bwana, jinsi nilivyoona msalaba umechorwa juu ya bendera ya Tanzania. Baba, nikumbuke taifa hili, kumbuka injili ya siku za mwisho. Umeichagua Tanzania, hata kama watu wako hawasikii, kama watu wako hawasikii, kumbuka wamama wanaolia. Kuna watu wa kutafuta hao Bwana, wako milimani usiku na mchana, wako watumishi Bwana waliofunga, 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 waliofunga kwa ajili ya ardhi hii. Mungu, tumeacha palipobomoka, malango yako wazi. Rikasiribosikiritaboriasiribolita rikarisaramararika rikorisiribo rakasirikamanda rabose rikasiri rimandasiki rikoribosha rikarisi rimosika. Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, shuka Bwana, shuka Bwana, Kosi ulifunike taifa liko pabaya, giza limetanda, damu inamwagika, riko risi ribo rika risi riko rima rikasabo ri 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 risi risi. Sikia Bwana, sikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wafalme wa Pili sura ya 8 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi Elisha alikuwa amemwambia yule mwanamke ambaye alimfufulia mwanawe, akasema, ondoka ukaende wewe na jamaa yako, ukae hali ya kigeni utakakoweza kukaa, kwa sababu Bwana ameita njaa, nayo itakuja juu ya nchi hii muda wa miaka 7. 2. Akaondoka yule mwanamke akafanya kama alivyosema mtu wa Mungu, akaenda yeye na jamaa yake akakaa katika nchi ya Wafilisti miaka 7. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini leo tumevaa hivi? Maana yake tunafanya ilivyokuwa desturi tangu zamani mpaka leo, haijawahi badilika, ila kwa sababu ya maarifa kuongezeka na watu kujitengenezea utaratibu wa kumtafuta Mungu, lakini Mungu hajawahi kuondoa utaratibu wake, namna mwanadamu alivyowekewa kumwendea Mungu, ila mwanadamu ameuondoa utaratibu alioweka Mungu, alafu akajipangia yeye mwanadamu atakavyomwendea Mungu. Ila Mungu mfumo wake hajauondoa, kwa sababu kama angekuwa ameuondoa, hata maneno haya tunayoyasoma leo yasingekuwa yanatuhusu na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tungekuwa na maneno mengine yanayoendana na utaratibu ambao sisi tumejitengenezea. Wenzetu walipokuwa wakiletewa maonyo au agizo au ole juu ya nchi, walikuwa wakizirarua nguo zao. Biblia inasema maana yake walikuwa wanazivua nguo zao na kuvaa magunia, mfano wake kama hivi nilivyo. Kuvaa hivi sijavaa tu kwa sababu ya kuvaa ili watu wanitazame. Nimevaa hivi kwa sababu nimeamuliwa. Lengo ni kumwonyesha Mungu kuwa tunamaanisha kuomboleza. Na walikuwa wanavaa hivi wenzetu kwa kuonyesha wanajutia makosa yao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa kibali cha mikoa miwili. Kumbuka Siku mbili tatu zilizopita nimekuelezea nilichoelekezwa ili kuongoza Watanzania kuomba, na akasema tusimame kila mkoa, lakini hakuniambia tunaanza na mkoa upi halafu mkoa upi unafuata. Jana ndo amenipa maelekezo haya, tarehe 7 mpaka tarehe 8, siku mbili, mwezi wa 3, tutakuwa na kongamano la maombi kwa ajili ya nchi katika mkoa wa Mwanza kuanzia asubuhi, namaanisha kuanzia saa 2 mpaka saa 12. Ni maombi ya kufunga masaa 12 kwa ajili ya taifa. Bwana Yesu asifiwe. Ni tarehe 7 mwezi Machi mpaka tarehe 8. Alafu tarehe 21 hadi tarehe 23 mwezi wa 3 tutakuwa na maombi mkoa wa Dar es Salaam. Yatakuwa ya siku 3 kama nilivyoelekezwa. Mwanza yatakuwa ya siku 2. Wewe unahitaji kujua utaratibu wa maombi jinsi ulivyowekwa. Nilikuwa nashindwa kuelekeza kwa sababu mimi nilikuwa sijapewa pa kuanzia, ijapokuwa nilikuwa nimeambiwa namna ya kufanya, lakini tunafanyeje, wapi na ni lini, nilikuwa sijapewa. Kwa hiyo utaratibu huu ndo nimepewa jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe mkazi wa Dar es Salaam ni tarehe 23, tarehe 21 hadi 23 mwezi wa 3. Lakini pia mnaofuatilia kwenye mitandao, tunamwomba Mungu atupe neema ili yawe wazi, kila mtu aliyoko mbali aweze kushiriki pamoja nasi. Alafu Mwanza ni tarehe 7 mpaka tarehe 8. Njooni tumlilie Mungu kwa kumaanisha, naye atatusamehe sana na kutusikia, kwa sababu tumetia nia. Mimi nimewekewa mzigo mkubwa kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya watu, ili kuzuia yale ambayo tunasikizishwa na kufunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ambaye ulikuwa una nia ya kuchangia, kwa sababu ili yafanikiwe, tunategemea sadaka yako. Wewe uliye na moyo wa utayari wa kupenda kwa ajili ya maombi haya. Kongamano la Mwanza lina gharimu milioni 8. Lina gharimu milioni 8 kukodi vyombo, kukodi viti, kupeleka matangazo kwenye redio na TV. Tumepanga kupeleka matangazo Star TV na kupeleka matangazo ya kuzunguka kwa gari mji mzima, tukipiga mbio kuambia watu kuja kuomba. Kwa hiyo gharama zake, mambo haya yote yanagharimu milioni 8. Kwa milioni 8 mimi sina, kiuhalisia sina kwa wakati huu, lakini Mungu anazo katika mikono yenu. Tulio na uchungu na taifa, tulio na uchungu na Injili na roho za watu ziondokane na matapeli na kuibiwa, tufanikishe kazi hii.
Sapoti wewe ambaye Mungu anakupa moyo wa kupenda. Namba ziko hapo. Ukiona kuwa una mashaka na kusapoti sadaka yako kwa kuituma kwa namba hizo zilizoko hapo, unaweza ukauliza, tukakupa maelekezo, ukaenda ukalipia vyote ambavyo tutakuelekeza. Sadaka yako wewe mwenyewe ukaisimamia, ila lengo tuomboleze, na watu wa kuomboleza wapo tayari, ila wafanikishao ndio ninasimama kwenu ili kuomba haya watu wa Mungu, ili tarehe 7 tusikwame. Kwa tarehe 7 maana yake tuna siku chache tu. Milioni 8 ni hela nyingi sana, lakini kwa Mungu ni hela ndogo kulingana na taifa kwa ujumla, kwa ukubwa wake lilivyo. Kwa hiyo ninakuomba usichoke, usichoke. Lakini pia hata sadaka zile ambazo unazipokea kwa watu tunazipeleka redioni. Nilikuambia siku ile kwamba tulipeleka ujumbe Geita na mwingine tumepeleka Bukoba, Kagera. Tunaenda tunalipa kwenye redio. Kwa hiyo kila unapotoa sadaka yako inateketezwa kwenye madhabahu inayotembea. Kwa hiyo unapotoa sadaka yako, maana yake sadaka yako inakuwa hai mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu imeteketezwa, haijaenda kwenye mifuko ya watu kwenda kujenga majumba na kununua magari na kujinepesha watu. Sisi hatufanyi hivyo. Mimi sifanyi hivyo. Ninachokifanya natekeleza kila ambacho kimelengwa kuhusu hilo tukio. Kwa hiyo upokeaji wake ni mkuu. Watu wanaosikia Injili ambao wasioweza kuingia kwenye mitandao kupitia redio wanapokea. Bwana Yesu asifiwe. Niombe kutoshea hapa kwa maelekezo haya. Wewe ambaye uliye na masikio ya kusikia, sikie neno hili ambayo Roho aiambia nchi na dunia. Tumepewa kibali cha kusimama hiyo mikoa miwili kwanza. Niliambiwa baada ya mikoa miwili tutakapoisimamia hiyo tarehe 7 mpaka tarehe 8 mwezi wa 3 na tarehe 21 mwezi wa 3 mpaka tarehe 23 mwezi wa 3, tukifanikisha, Mungu atatupa tena mikoa mingine. Wapi tutaanzia tena? Haleluya. Ilikuwa jana alfajiri, ilikuwa saa 11, niliambiwa nenda kwenye chumba cha maombi. Kwa nikatoka kwenye chumba nacholala nikaenda kwenye chumba cha maombi. Nilipofika nikataka kuanza kuomba, lakini nikajisikia kana kwamba kuomba sikii mzigo wa kuomba. Kwa nikakaa, nikachukua Biblia nikaanza kusoma. Nilipoanza kusoma kama mstari mitatu, nikaambiwa hivi, funika Biblia yako. Ndipo nilipoifunika. Nilipoifunika nikaambiwa Kuna mambo mawili ambayo naliagiza taifa la Tanzania. Maana yake ni Mungu analiagiza taifa la Tanzania na watu walioko ndani yake. Ndipo ile sauti iliposema nami, nikapiga magoti, nikaanza kuomba, nikasikia nguvu ya kuanza kuomboleza. Nikataka kujua ni mambo gani tena. Nikawa na mhoji Mungu, Bwana Mungu, kwa nini kila kukicha unanitazamisha mambo mabaya juu ya nchi na ulimwengu kwa ujumla? Sasa hasa ukitaka taifa la Tanzania kwa wakati huu umefuriliza kusema juu yetu sisi, na si kwangu mimi peke yangu, bali kwa kila Mtanzania aliye na moyo wa utayari kukusikia, unamsikizisha mambo haya. Bwana Mungu, kwa nini umekusudia kufuriliza mambo haya? So Biblia inasema leteni hoja zenu tuhojiane. Ndipo akaniambia maneno haya katika kitabu cha Habakuki. Alinileta hapa, ngoja nikusomee mara moja uone kile nilichomhoji kuhusu Mungu. Habakuki sura ya pili. Habakuki sura ya pili mstari wa kwanza. Biblia inasema, mimi nitasimama katika zamu yangu na nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisome, ili asomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni ya wakati ulioamuliwa, inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Halafu mstari wa pili wa nne, tazama roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Naam, pamoja na hayo divai ni mchumi, mdanganyifu, mtu wa kiburi, asiyekaa nyumbani mwake, huongeza tamaa yake kama kuzimu, naye huwa kama mauti, hawezi kushibishwa, bali hujikusanyia mataifa yote, hujiwekea kabila zote chungu chungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipomaliza kumhoji, ndipo akanileta hapa, jinsi ambavyo Habakuki alikuwa akimwambia Mungu Kwa nini wanitazamisha mabaya? Ndipo akamleta kumjibu hapa habari za njozi na namna alivyokuwa akilalamika. Ndipo akaniambia, ninawafunulia haya kila siku kwa sababu taifa limeniasi sana, nalo limeniacha, nao hawajanirudia kwa mioyo yao yote. Kila nikilitazama, nalitazama mahali ambapo lilipokuwa limewekwa halipo. Kwa hiyo mahali lilipo ni pabaya. Ndiyo maana nawatazamisha kila kukicha mambo mabaya mahali lilipo, ili niwatazamishe mema mnavyotaka. Rudini kwa mioyo yenu yote, nanyi mnirudie. Ndipo aliponiambia, kaiambie nchi, Bwana Mungu aiagiza nchi, nayo kutakuwa na njaa nzito kuanzia Tanzania yenyewe, mataifa yote ya Afrika na ulimwengu wote. Ninaiomba serikali ya Tanzania, hata tusipoaminiwa au hata tusipopokelewa maneno haya, lakini myasikie maagizo ya Bwana ni haya: zuieni chakula, wazuieni wa Tanzania kama serikali kutoa chakula na kukiuza nje ya nchi yao, nje ya nchi hii, nje, yani nje na taifa hili. Nimeambiwa kuna njaa. Ndipo nilipomwona malaika alikuwa na mfagio, aliyaendea magara yote ya chakula ya serikali na ya watu binafsi waliojiwekea chakula ndani mwake, naye alifagia yale magara kwa ule mfagio, nayo magara yote yakawa meupe. Sikuona hata vumbi la mavumbi ya chakula kilichokuwa ndani yake. Alipomaliza naye akayafunga yale magara, hayakufunguliwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeshiba, na kwa kuwa tumeshiba ni ngumu sana kuelewa. Tukiyatazama masoko yetu yamejaza chakula. Mungu alitoa agizo kuhusu chakula. Ndiyo maana nimesema mwanzoni, kwa kuwa wanadamu tumejitafutia utaratibu wa kumtafuta Mungu, ni ngumu sana kupokea maagizo yake. Inakuwa ngumu kutuelewa. Saa nyingine tunaonekana ni watabishaji, saa nyingine tunaonekana tunasumbuliwa na maisha kuwa na njaa, saa nyingine tunaonekana tumeanzisha mambo kama haya ili tujipatie fedha. Kwa hiyo wanaopokea ni wale wachache sana. Ndiyo maana Mungu hachoki kulia. Watu wanataka ukisema leo, kesho waone yametimia.
Mungu alisema na Yusufu akamwambia kuna miaka 7 ya maandalizi na kuna miaka 7 ya shida na njaa. Lakini kwa sababu wenzetu walimsikiliza Mungu alichotaka, hawakuipuuza miaka 7 ya shibe, bali walijiandaa, kwa sababu walijua Mungu hawajawahi kuwadanganya wala hajawahi kusema muongo. Lakini kadiri siku zinavyokwenda, kizazi chenye kumtii Mungu na kumsikiliza kinazidi kupungua na kutoweka. Kinabaki kizazi kinachosikia lakini hakiwezi kupokea, na kinakuwa ni kizazi cha utukanaji na kudharau. Lakini Mungu hajawahi kujipinga. Yeye anasema, mimi ni Mungu wa kuaminiwa na dumu vizazi na vizazi. Mimi ni yule yule, ni jana na leo hata milele, sibadiliki. Mwanadamu ndiye awezaye kubadilika, lakini si Mungu awezaye kubadilika. Kanuni yake ni ile ile, na agano lake ni lile lile, na neno lake ni jipya usiku na mchana. Akisema, wanadamu wanaweza wakakengeuka, wakaliasi, hata wale wanalolinena lilo neno wanaweza wasiliamini kwa sababu ya kukawia kwake kutimizwa. Lakini anayesema habadiliki hulitimiza neno lake. Kwa nini nimesema hayo? Mungu alitoa agizo kuhusu njaa na upungufu wa chakula katika nchi na mataifa. Tunayasemea hapa kwa sababu watu wengi wengine wanasema masuala kama haya mngekuwa mnawafuata wahusika. Sio kirahisi kama wanavyofikiri. Taifa na nchi zina kanuni na sheria. Kwa hiyo si tu pa kwenda. Wenzetu waliwaendea wafalme kuwajulisha kwa sababu ya jiografia na nyakati zilizokuweko za urahisi kuwafikia watu. Lakini wakati kadiri zinavyozidi kwenda, uaminifu kwa wanadamu unapotea. Kwa hiyo sio kwamba viongozi hawasikii, lakini wanafika mahali wanapoteza uaminifu kwa wale waliopewa zamana kwenye madhabahu. Wanapowaona hawautunzi uaminifu wa Mungu. Kwa hiyo wanapata shida hata kuwaamini watumishi wale wanayoyasema. Kwa nini? Kwa sababu tumeondokana kumsikiliza Mungu. Kwa hiyo hata kufikisha jumba anazoziagiza Mungu juu ya taifa inakuwa ni ngumu kwa wahusika na walengwa. Kwa hiyo Mungu anarahisisha mambo kama hivi, njia kama hizi, kwa sababu tunaamini kila taarifa inayoenda kwenye mtandao lazima ipitiwe na serikali. Serikali inaupokea kwanza. Tunajua kuna usalama wa nchi, kuna usalama wa taifa. Wanaofuatilia jumbe kama hizi haziwezi zikaenda kiholela. Tunajua kuna taasisi za mawasiliano zinazopokea taarifa na jumbe kama hizi mitandaoni, wanazozifuatilia, maana yake wanapokea. Kwa hiyo wakipokea, tunaamini kuwa, mimi naamini kuwa taarifa hizi zinamfikia mkuu wa nchi.
Maana ni njia ya kufikisha ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kuwa agizo hili linawafikia hata wakuu wa nchi, Bwana Mungu amesema kama serikali ya Tanzania, agizeni watu wasiuze chakula. Hata taasisi ya hali ya hewa ilitabiri haya, mwaka huu kutakuwa na upungufu wa chakula. Sasa jana ndipo nikapewa haya, nikafunuliwa Wafalme wa Pili sura ya 8 niliyoisoma, naweza kuirudia. Basi Elisha alikuwa amemwambia yule mwanamke ambaye alimfufulia mwanawe, akasema, ondoka uende wewe na jamaa yako ukae hali ya ugeni utakaoweza kukaa, kwa sababu ameita njaa, nayo itakuja juu ya nchi hii muda wa miaka 7. Maana yake mwanamke alitii kwenda huko alikoagizwa. Wakati anaambiwa nenda katika eneo utakaloliona, kulikuwa anakula, anakunywa, chakula kipo, ila kwa sababu walikuwa wanamwogopa Mungu kuwa hatani, alitii hilo neno na akaondoka. Nami ninaomba kizazi hiki cha nchi kiweze kuyatii maagizo ya Mungu, hata kama asipotimiza njaa, lakini tumetii. Yamkini hata kukusanyika kwetu kuomboleza, Mungu aweza kutusikia na kuiondoa njaa, lakini haimaanishi kwamba itaondolewa kwa mataifa mengine. Mungu aliichagua Misri. Kama Farao, kama mfalme angepuuza agizo la Yusufu wakati anaambiwa miaka 7 akiwa kwenye miaka ya utere na chakula kinaiva, lakini akaambiwa Misri nimeichagua ili itunze chakula kwa ajili ya ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akapokea agizo la Mungu, naye akalipeleka kwa muhusika, na muhusika naye akalipokea, akamwambia tutatunza hizo chakula, na ndivyo ikawa. Na tukisoma maandiko yalitimizwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mataifa mengi duniani yaliiendea Misri kwa ajili ya kujipatia chakula, na ndiyo maana uchumi wake ulistawi. Israeli wakati anaokolewa na Mungu. Na Bwana Mungu aliagiza juu ya taifa hili akasema, nimeichagua Tanzania si kubeba tu neno langu, hata kuwafanya muwe na chakula tele kwa ajili ya mataifa mengine yatajipatia chakula, nao watakuja kununua chakula, nao wataufanya uchumi wa nchi kupanda, maana mataifa mengine yote hayatakuwa na chakula. Haya mambo niliyashuhudia, hata kama sikuyashuhudia hapa, niliyashuhudia kwa magrupu ya watu kuomba, na nikatafuta viongozi wamfikishie mkuu wa nchi, maana niliona hivi. Acha niyaseme. Niliona mti mkubwa uliokuwa umefika mbinguni, nayo ilikuwa mwaka 2024, ilikuwa mwezi wa 4, wakati wa mavuno, wavunapo chakula watu na kujiandaa. Nikaletewa mti mkubwa uliokuwa umebeba kila aina ya matunda, na mti ule ulikuwa na majani mabichi. Wewe utakayekuwa unasikia ujumbe huu niliyeushuhudia kwenye grupu utakumbuka mwezi wa 4 mwaka jana. Sasa ili uelewe kwamba nililetewa, haukuondolewa kwenye moyo wangu mpaka leo upo. Acha niurudie tena. Nikaona ule mti ulivyokuwa umestawi na majani yake mabichi, yalikuwa mabichi mazuri, na chini yake niliona watu wameketi kama kwenye kivuli, na kwenye kilele cha ule mti naliona mkuu wa nchi hii aliyopo sasa, amiri jeshi mkuu wa Tanzania, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, naye alikuwa ameketi juu ya ule mti kwenye kilele chake. Alikuwa na kikombe mkononi mwake, kilikuwa na punje za mahindi, na ule mti ukaonekana, nikaona umezungukwa na bendera za kila taifa, mataifa yote ya Afrika, na bendera zao zilikuwa zimeshushwa mpaka kwenye shina la mlingoti wa hiyo bendera ya nchi husika, na kila rais wa nchi husika katika hiyo bendera alikuwa amekaa chini amelala. Ndipo nikamuona mkuu wa nchi akaanza kuchukua punje za mahindi kutoka kwenye kile kikombe, akawa anaangusha kwenye kila nguzo ya ile bendera ilipofungwa, na kufuata rais wa nchi husika alipokuwa ameketi. Nikaona alipokuwa kila akiangusha ile bendera zikawa zinapandishwa kutoka chini kwenda juu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kuona hata marais wa hizo nchi za Afrika wakawa wanainuka kutoka kulala kwao, nikaona wamekaa. Kadri alivyokuwa akiangusha zile mbegu, zile punje za mahindi, zile bendera ziliendelea kupanda, na wale marais wa hizo nchi nao wakasimama mwishowe. Zile punje wakati anaendelea kutupa zile bendera, kabla zingine hazijafikia mwisho, zile punje za mahindi zikamuishia kwenye kile kikombe. Nami nikauona ule mti ukaanza kunyauka na majani yake yalipukutika. Bwana Yesu asifiwe. Na shuhudia haya maono ya mwezi wa 4 mwaka jana, wakati watu wavunapo chakula, na nilitafuta viongozi baadhi ambao wanaweza wakafikisha ujumbe huu kwa wahusika, ili kumwambia mkuu aweze kuamuru Watanzania wakusanye chakula. Yale majani yalipoanza kupukutika, ndipo ule mti ulianguka, na mkuu aliyekuweko juu ya huo mti naye akaanguka pamoja na ule mti, ukaanguka mpaka shina lake na mizizi yake ikang'ooka. Ndipo nilipouliza maana ya haya maono, nikaambiwa sifa na heshima na kutukuka kwa nchi ya Tanzania kumefika mbinguni. Akasema huo mti uliouona ni mfano kama alivyofunuliwa Nebukadneza kuhusu yeye ukuu wake, aliona mti. Nikaambiwa huo mti uliouona ni nchi ya Tanzania kwa mfano wake. Ulivyoona imepanda mpaka juu, ni sifa na kutukuka kwake kumefikika mbinguni. Na uliyemwona huyu aliyeketi ni rais wa nchi hiyo. Ulivyoona bendera zimeuzunguka huo mti, ni nchi zilizoizunguka Tanzania, nchi za Afrika. Akasema ndiyo maana Tanzania iko katikati. Akaniambia, unaelewa kuwa Tanzania iko katikati ya Afrika? Akasema, Bwana, sijui. Akaniambia, ili ufike Zambia bandari yake iko Tanzania. Ili ufike Msumbiji bandari yake iko Tanzania. Ili ufike Rwanda bandari yake iko Tanzania. Ili ufike Malawi bandari yake iko Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Ili ufike Kenya, pamoja na Kenya kuwa na bandari, lakini bandari yake, ukubwa wa bandari iko Tanzania. Ili ufike Uganda, bandari yake iko Tanzania. Ili ufike Burundi na Kongo, bandari yake iko Tanzania. Na nchi zingine zote bandari yao iko Tanzania. Akasema hivi, kama wanaweza wakaitegemea Tanzania ili wafanikishe kustawi kwao katika nchi zao kiuchumi, ikiwa wanaitegemea Tanzania, basi hata kura wataitegemea nchi hii. Ndipo nikaambiwa ndio maana umemwona yule mwanamke akishusha chakula kwa hizo nchi. Maana yake nimeichagua Tanzania itazilisha nchi za Afrika. Akasema nitaleta njaa katika bara la Afrika na duniani kote kwa ujumla, nayo Tanzania itairisha Afrika. Ndio maana umeziona hizo nchi hizo bendera zimeuzunguka huo mti. Maana yake kama ilivyozungukwa Tanzania ndivyo itakavyofanya. Waambie watunze chakula, maana kuna njaa. Kwa hiyo tukapeleka hayo mambo, mimi sijui kama yalifika. Kwa hiyo kama yalifika, Mungu anasema sasa hata hiki cha mwaka huu ambacho ndicho kinavunwa ni kichache. Hiki nyinyi mashahidi mlioko huko nje, au nyinyi mnaoulima, ninyi ni mashahidi. Mavuno ya mwaka huu ni machache. Amesema hicho mvunacho msikitoe, maana kuna njaa nzito inakuja. Njaa nzito inakuja. Ndipo nikamwona huyo malaika akasema hata hicho walichokitumainia kitaondolewa. Lakini akasema kama mtaomba na kuomboleza, chakula chako kitashibishwa, kitajazwa neema ya Mungu, nanyi mtakula hakitapungua. Angalia, akanileta hapa. Ngoja nikuonyeshe. Nikuonyeshe wewe. Wafalme wa Pili sura ya 17. Kuna mwanamke mmoja anaitwa mwanamke wa Sarepta. Mwanamke wa Sarepta. E Mungu Baba, mimi sijui hawa Tanzania wananisikia. Mimi sijui kama viongozi wananisikia, lakini najua wananisikia. Mungu, acha nionekane juu ya taifa hili kama kichaa, lakini ukichaa wangu utakuja kujulikana baadaye kila atakayesikia. Lakini ukichaa wangu utakuja kujulikana baadaye kila ambaye hatasikia. Mungu Baba, kama ulivyonibebesha mzigo kwa ajili ya Tanzania na dunia, kwa ajili ya mataifa, ili kuwalilia ndugu zangu yale ninayoyaona sio mazuri, na sisi tumejishibisha.
Wala hatuzikumbuki tena njia zako, wala hatuzikumbuki tena sheria zako, wala hatuzikumbuki tena amri zako. Mungu Baba, tumeliasi agano na amri zako. Baba Yesu, tutapataje kupona sisi tusipoyajali haya maonyo? Wewe Mungu unasema kila mwana umpendaye humkemea na kumrudi. Mungu, kutufunulia haya ni upendo, ni upendo kwa Watanzania. Kutufunulia haya Mungu ni kwa sababu unalipenda taifa letu, lakini sisi tunaopendwa hatupendeki. Kwanza wewe Mungu tumekupangia maneno ya kutupa, sio haya. Kwanza wewe Mungu tunakupangia na kukuona kuwa wewe Mungu wewe ni mkosefu, kwa sababu kama tusingekuwa tunakupangia Mungu, tungekuwa tunasikia na kutetemeka maneno yako. Wenzetu walisikia, kila aliyesikia alitetemeka. Kwa nini sisi hatutetemeki? Hatutetemeki Mungu, kwa sababu tumekuzoea kuwa wewe ni Mungu ambaye unasemaga wala hutimizi. Ndivyo wanadamu wanavyosema, wewe unasemaga hautimizi. Lakini tunaojua kuwa Mungu ukisema unamaanisha. Baba Mungu, tunatetemeka. Ninatetemeka mimi, ninatetemeka mimi Bwana, ninatetemeka kwa ajili ya watu wako, ninatetemeka Yesu kwa ajili ya nchi hii, ninatetemeka, ninatetemeka kwa ajili ya kizazi hiki, ninatetemeka kwa ajili ya viongozi, ninatetemeka Bwana. Ribosikari, rabosiki, rabosanama, rikabosekebori, risikarabu, risikiribose, ribosikiri, ribosaka, mandala sakiribosikiri ri. Mungu Baba, sikia kilio cha Watanzania, sikia kilio cha Watanzania Bwana, sikia kilio cha wanawake wanaolia Tanzania. Kweli Mungu unatufunulia hali ya hewa ya taifa sio nzuri, sio nzuri, sio nzuri. Tutapataje kupona sisi? Tutapataje kupona Tanzania hii? Roho Mtakatifu, tutapataje kupona juu ya Tanzania hii Bwana? Tunalinyanyua taifa letu Yesu, tunalinyanyua taifa hili Bwana. Rabasekerebosakarimondarikasikaribosikiri rikaserabosi rikariboserikamandarikezibori. Sikia ewe Tanzania, ulistawi kwa upendo wa Mungu. Kiburi, kiburi, kiburi cha uzima, kiburi cha amani kimekujaza moyo wako. Hautaki tena kutetemeka, hautaki tena kutetemeka.
Hautaki tena kutetemeka, hautaki tena kutetemeka, hautaki tena kutetemeka. Bwana, naliombea jeshi la Tanzania. Mungu Baba, ulinionyesha jana jinsi malaika alivyotumwa kuondoa uwezo juu ya jeshi letu la Tanzania. Baba Yesu, naliombea hili ni jeshi lako, ni jeshi lako Bwana. Wewe ndio umenipa uwezo, wewe ndio umenipa sifa ya kusifika Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini Mungu, tumelitumainia tukakusahau wewe uliye mwamiri jeshi mkuu, uliye Bwana wa majeshi. Tumekusahau Mungu Baba, tumekusahau Yesu, tumekusahau Baba, tumekusahau Baba, tumekusahau Yesu, tumekusahau Bwana Mungu, tumekusahau Baba, tumekusahau wewe. Tanzania imekusahau kwa sababu Mungu hujawahi kujulikana kwa Tanzania katika kizazi hiki. Mungu, ninaomba wewe ushikaye maagano na rehema, shika maagano yako Bwana. Likumbuke agano lako juu ya Tanzania, likumbuke agano lako juu ya Tanzania Bwana. Sisi hatujawahi kula watu, hatujawahi kula nyama za watu Mungu. Baba, hii njaa inayokuja, jinsi ulivyonifunulia, wamama wanakula watoto wao. Baba Yesu, kumbuka nchi yetu, kumbuka taifa hili Bwana. Nikumbuke taifa hili Bwana, nikumbuke taifa hili Bwana, jinsi nilivyoona msalaba umechorwa juu ya bendera ya Tanzania. Baba, nikumbuke taifa hili, kumbuka injili ya siku za mwisho. Umeichagua Tanzania, hata kama watu wako hawasikii, kama watu wako hawasikii, kumbuka wamama wanaolia. Kuna watu wa kutafuta hao Bwana, wako milimani usiku na mchana, wako watumishi Bwana waliofunga, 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 waliofunga kwa ajili ya ardhi hii. Mungu, tumeacha palipobomoka, malango yako wazi. Rika sigiribosigiri rika siribolita rika risa ramararika riko risi ribo rakasirikamanda rabose rikasiri rimandasiki rikoribosha rikarisi rimosika. Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, shuka Bwana, shuka Bwana, rikosi ulifunike taifa, riko pabaya, giza limetanda, damu inamwagika, riko risi ribo rika risi riko rima rikasabo ri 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 risi risi. Sikia Bwana, sikia Bwana. Ukimya umetawala mbinguni, ukimya umetawala mbinguni Bwana. Tupe neema, tupe neema ya kusimama. Wape Watanzania neema ya kusimama, wape viongozi neema ya kusikia, wape watawala neema ya kusikia na kuelewa, wapate kupokea maagizo yako Bwana. Kumbuka rehema Bwana katikati Ghadhabu, fufua kazi yako Yesu, kumbuka injili ya milele kwa ajili ya injili ya taifa, kwa ajili ya mataifa Bwana. Tanzania ndio umeichagua, usiuondoe uvuli wako Yesu, kama nilivyoona Bwana, unauondoa uvuli wa neema yako juu ya taifa hili. Mungu Baba, usiuondoe Bwana, usiondoe kile kinara, usikiondoe Bwana. Bado Tanzania tunaipenda sisi, tutakwenda wapi Mungu? Hii ndio Tanzania peke yake duniani, hakuna nchi nyingine yenye mfano Baba kama taifa hili Mungu. Ndio maana ulitupa majeshi yanayoilinda usiku na mchana, umetupa viongozi na usalama wanaoilinda kwa gharama zote Mungu, lakini kwa kukusahau kwetu tumeusahau uwezo wako. Ninaomba ye Bwana, kwa mzigo ulionipatia kwa ajili ya Tanzania, ninaiombea nchi hii, misingi yake ikapate kurejea. E Mungu Baba, Roho Mtakatifu, amsha mioyo ya Watanzania, iamshe tena ye Bwana, wapate kukutafuta katika nia yako. Ifunue nia yako juu ya Tanzania, ifunue nia yako Bwana, wapate kuliona kusudi lako na upendo wako ye Mungu kwa ajili ya nchi hii. Baba Yesu, Bwana Mungu, Bwana Roho Mtakatifu ulioko juu ya taifa hili na neema yake Bwana, usiondoe uvuli wa taifa lako e Mungu. Ninakusihi Bwana, ninakusihi Bwana, ninakusihi Roho Mtakatifu, ninakusihi Bwana, ninakusihi, ninakusihi Yesu, ninakusihi Bwana, ninakusihi. Waamuzi sura ya 20. Waamuzi 20. Katika jambo la pili nilionyeshwa ni hili: tujivunieni kwa Mungu aliyeweka majeshi duniani. Mungu ndio mwanzilishi wa majeshi yote, na mpaka leo tunayoyaona. Bwana amesema tusimame kuliombea jeshi la Tanzania ili Mungu aendelee kulipa uimara na uwezo na ujasiri, sio kujivunia kuwa nalo jeshi. Naomba kurudia tena kauli yangu. Kinachomchukiza Mungu na alichoniambia na sababu niliyomwona malaika, kile nitakachokishuhudia hapa, ili tusimame. Tunaposimama ni kwa ajili ya kuliombea jeshi zima la Tanzania, kuanzia majeshi ya polisi mpaka jeshi la wananchi JKT, na majeshi yote mpaka usalama wa taifa, majeshi yote mpaka majeshi ya uhamiaji, mpaka majeshi yanayolinda wanyama. Niliambiwa tuombe sana juu ya jeshi. Kwa hiyo jeshi maana yake ni kukombaini majeshi yote, kwa sababu nilichokiona sio kizuri ambacho Mungu anataka kukifanya, na lengo akasema ni kwa sababu tumejisifia kuwa na jeshi zuri, tukasahau kuwa Mungu ndiye alitupa hilo jeshi zuri na kutupa moyo wa kulipenda jeshi, na Mungu kuweka moyo ndani ya jeshi la Tanzania kuwapenda Watanzania na kuipenda Tanzania. Tumesahau hiyo. Haya ndiyo alikuwa anaongea. Wakati Yesu anaongea huko alikuwa analia. Akasema sasa mwanadamu anaabudiwa kuliko mimi niliyemfanya mwanadamu. Ndipo akaniambia Mimi nimewapa jeshi hodari na jeshi lenye nguvu, na sifa zake zimevuma mpaka miisho ya dunia, zikisifika kwa jeshi hilo. Nalo ni sikivu, ni stahimilivu, ni lenye nguvu, ni lenye uwezo. Sifa zote hizi nilitajiwa siku ya jana, lakini nilichokiona sio kitu kizuri. Na nikaambiwa sababu si ndani ya jeshi la Tanzania, sababu ni sisi tuliopewa hilo jeshi. Tumemwacha kumtukuza aliyetupa hilo jeshi, tukalitukuza jeshi peke yake. Ni kana kwamba lenyewe hilo jeshi lilitoweka tu lilivumbuka tu ghafla. Aliyeanzisha nchi hii ni Mungu. Aliyeifanya nchi iwepo ni Mungu. Aliyeamuru isimamiwe ni Mungu. Ndiyo maana akaanzisha mifumo ya watawala, akainuliwa Rais Nyerere, baba wa taifa, na waliomfuata. Na Mungu akampa uwezo na neema na hekima na akili na ufahamu wa kuanzisha jeshi, na Mungu akaingia katikati. Ndipo nilipoona malaika walikuwa maelfu kuliko jeshi nililoliona, jeshi la Tanzania. Walikuwa katikati ya jeshi la Tanzania, walikuwa kila jeshi la Tanzania walikuwa nakifanya, malaika walikuwa wanasimama nao. Mkono wa Mungu niliuona umelifunika jeshi la Tanzania na uwezo mwingi limefunikwa. Lakini nikamwona malaika aliyetoka na upanga, nikapelekwa sehemu ya baadhi ya vyombo vyao vya usalama, vya kiusalama. Nikiongea hivyo unaelewa. Nilipelekwa eneo moja la sehemu ndogo sana, nilionyeshwa ndege mbili tu za kivita juu ya Tanzania, na yule malaika alikuwa anatoboa yale matenki ya mafuta yanamwagika. Nikauliza, Bwana, nini hii? Akasema, kwa kuwa hamjanitukuza mimi niliyewapa hilo jeshi, basi nitaliondolea uwezo mnaosema linao uwezo. Akasema, naam, ni kweli uwezo linao na nguvu linayo na ustadi linao, kila kitu nimelipa. Akasema, mimi ndiye Bwana wa majeshi yote mbinguni na duniani. Maana yake Yesu Kristo. Majeshi yote yako chini yangu, maana yake yako chini ya Mungu. Mungu ndiye ayaongozaye, ndiyo maana yana utiifu kama ambavyo majeshi ya mbinguni yanamtii Mungu mwenyewe. Akasema, nitayaondolea uwezo kama msipoomba na kuliombea jeshi la Tanzania, ili malaika walioko katikati ya hilo jeshi waendelee kusimama nao. Ndipo akanileta hapa. Waamuzi 20 mstari wa kwanza. Ndipo wana wa Israeli walipotoka na mkutano kukutanika kama mtu mmoja kutoka Dani mpaka Beersheba pamoja na nchi ya Gileadi, wakamkutanikia Bwana huko Mispa, wakajihuzurisha katika huo mkutano wa watu wa Mungu, watu wa mme 104,000, maana yake 44,000, waendao kwa miguu, wenye kutumia upanga. Basi wana wa Benjamini walipata habari ya kuwa wana wa Israeli wamekwea kwenda Mispa. Wana wa Israeli wakasema, tuambieni huo uovu umekuwaje kutendeka? Huyo Mlawi, huyo mume wa mwanamke aliyeuawa akajibu na kusema, mimi nilifikiria Gibea huko Gibea ulio wa Benyamini, Mimi na suria yangu ili tulale. Nao watu waume wa Gibea wakaniondokea na kunizingira hiyo nyumba pande zote juu juu yangu wakati wa usiku. Walidhani kuniua, na suria wangu wakamteza nguvu hata amekufa. Basi nikamtwaa huyo suria yangu na kumkata vipande na kumpeleka katika nchi yote ya urithi wa Israeli, kwa sababu wametenda maovu makuu na upumbavu katika Israeli. Angalieni ninyi wana wa Israeli nyote sasa, toweni maneno ya mashauri yenu. Basi watu wote walioinuka kama mtu mmoja wakisema, hatutakwenda hata mmoja hemani kwake, wala hatutaondoka hata mmoja kwenda nyumbani kwake. Lakini jambo tutakalo watendea watu wa Gibea ni hili, tutakwea kwa kura kwenda kuupiga. Sasa nitaruka mstari wa 17. Nao watu wa Israeli mbali na hao Benjamini walihesabiwa kuwa ni watu waume 400,000, maana yake 44,000 wenye kutumia upanga. Hao watu walikuwa ni watu wa vita. Basi wana wa Israeli wakainuka wakakwea kwenda Betheli, nao wakataka shauri kwa Mungu wakisema, ni nani atakayekwea kwenda vitani kwanza kwa ajili yetu juu ya wana wa Benjamini? Bwana akawaambia, Yuda atakwea kwanza. Basi wana wa Israeli waliondoka asubuhi, wakapanga hema zao juu ya Gibea. Watu wa Israeli walitoka ili wapigane na Benjamini. Nao wa Benjamini wakatoka Gibea wakaangamiza hata nchi watu 22,000 katika Israeli siku hiyo. Ndipo Bwana akaniambia, Israeli alitenda uovu. Uovu huu uko sura ya pili Waamuzi. Kosa hili, jeshi la Israeli walikuwa watu 44,000. Jeshi la Wabenyamini walikuwa watu 7,000 peke yake. Kwa hiyo Israeli alifikiri anapigana na Benjamini, kumbe ni Mungu anapigana na Benjamini, anapigana na Israeli kwa mkono wa Benjamini. Kwa hiyo Mungu aliondoa uwezo wa jeshi la Israeli pamoja kuwa wengi, ila uovu ulikuwa upande wa Benjamini kumbaka mke wa ndugu yao. Benjamini alikuwa mtoto wa mwisho kwa Yakobo ambaye anaitwa Israeli. Kwa hiyo hawa ni ndugu kwa ndugu. Lakini kwa kuwa Mungu aliwaonya Waisraeli juu ya wageni wa Kanaani na madhabahu za Wakanani wazibomoe, hawakusikia. Ndipo Mungu akaruhusu uovu huu, lengo ampige Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kufuatilia mambo haya kasome Waamuzi sura ya pili, utaelewa. Utaelewa. Ndipo nikaambiwa, ombeni sana, mnapoombea nchi liombeeni na jeshi la Tanzania, ili nilipe uwezo, kwa sababu shetani adui anasaga meno, ili lisije likazidiwa likatwezwa nguvu na Bwana wa majeshi, halafu tukaadhibiwa. Mungu Baba, nimesikika tena siku ya leo nikisema na Tanzania, rikamanda sikereboshe raboseka mandariko rikasikaraboshikama riboseka mandasi riko rima rikasa nimondasi Rikosema rikasabo rizabore rikasi robosheka rikosa rimosikiri raboshi rikosirama roboseke rimarikosi ribose rabosiko riboseka ribo risika ribo risi ramara rika risika rimose ri osi embingu za mbingu za mbingu, mahali Bwana ulipoketi, ulitupa jeshi hili Bwana kwa ajili ya usalama wetu, na ulijiingiza ndani yake Bwana. Tunaomba usiondoe uwezo wako juu ya taifa, juu ya jeshi la Tanzania, juu ya jeshi la wananchi, juu ya JKT Bwana usiondoe uwezo, juu ya usalama wa taifa usiondoe uwezo, juu ya majeshi ya polisi, askari wote wa barabarani na mahali popote, majeshi yote yanaolinda wanyama, Mungu usiondoe uwezo, usiuondoe Bwana, bali waongezee uwezo, maana maadui zetu wanatutamani, maana maadui zetu wanatamani Tanzania, maana maadui zetu wanaitamani nchi hii. Mungu, wanatafuta sababu, na kosa la watu wako ndio litakalofanya sisi tuweze kuadhibiwa. Mungu Baba, ninakuomba kwa neema yako, ninakuomba e Bwana, unapoyafunua hayo ni kwa ajili ya kutujulisha ili tuweze kusimama. E Bwana, nimeishikilia bendera hii ipate kuonyesha kwamba ni ishara ya kuwa e Mungu, Tanzania iko moyoni mwangu, Tanzania iko kwenye moyo wangu, maana Tanzania imeibeba dunia. Tanzania e Bwana, Tanzania, Tanzania, Tanzania umeibeba dunia yote, iko kwako. Tanzania umeibeba dunia, iko kwenye moyo wako. Tanzania, Tanzania, ninakulilia, ninakulilia, ninakulilia kusimama kwako, kusimama kwako, na dunia nayo itasimama. Kusimama kwako, mataifa yote yataokolewa, maana wewe ndio umepewa kinara cha Bwana na taa zake zimewashwa, lakini Mungu anataka kuzizima ili upate kuwa giza, nalo giza litaifanya mioyo ya watu na roho za watu kupotea. E Tanzania, kwa nini unataka kuwameza watoto wako? E Tanzania, kwa nini unataka kuwameza watoto wako kwa sababu ya kutokutii kwako? Tanzania, sikia neno la Bwana. Tanzania, sikia sauti yake Yesu. Anakulilia, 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 anakulilia. Mungu akubariki. Takurudia tena. Mungu Baba, nimelia na Watanzania na dunia yote. Umesema nibadilishe mavazi niwe na mavazi ya maombolezo kama wana wa Israeli. Ndivyo Bwana nimetii, ili kuonyesha kuwa Mungu unamaanisha. Ifanye na mioyo ya Watanzania iungane nami Bwana kwa ajili ya usalama wetu. Ee Baba Yesu, tusikie huko mbinguni, mahali makaoni pako ulipoketi. Sikia mioyo yetu Bwana, sikia mioyo yetu Bwana. Ni kweli tumejihesabia haki. Mungu, sikia mioyo yetu. Mungu akubariki sana. Amen.